To Nakuru County now, where Ndunyu Njeru Police Station is the latest target of irate protesters who reduced it to ashes yesterday night. The incident left three suspects in police custody dead. But what has sparked this level of outrage among Kenyans? Ken Gashui has more.
In Kinangop, Nyandarua County, the Ndunyu Njeru police station and two vehicles were reduced to shells on Thursday night by protesters. The residents were demanding to interrogate the suspects for details of their accomplices in livestock theft, but were denied this by the OCS for the safety and protection of their rights.
Ni mwizi ni sawa, lakini hata mwizi hakuna sheria imesema tukishika mwizi pale tumchinje mara moja. Hakuna sheria inasema ukishika mwizi pale unashika kora namna hii kupelekea judge, funga huyu. Na ndio sababu unaona OCS ilikuwa vigumu kukubali kutoa huyo mtu hata kuja aonekana ama aongeleshwe.
A confrontation ensued where one protester was shot, a move that angered the residents who invaded and burnt down the police station. Three suspects who were locked up in the cells died, while another is in critical condition in hospital.
Wakati walifyatua marisasi, ndio sasa mmoja wao huko wa bodaboda alipigwa risasi. So far kwa hospitali kule North Kinangop Hospital anaendelea na matibabu.
Komanda wakati amekuwa amekiongea leo, saa hizi wananchi wametoroka wakati wameona magari za polisi zikiingia, na chenye kimefanya ni ile speeches ambayo ilitolewa na cabinet secretary wetu.
In Kiambu County, the shooting of a protester by the police led to the torching of Mayaihe and Dagoretti police posts, administrative offices and a section of the Kikuyu Law Courts.
Generation ina change.
In a similar incident, Ol Kalou police station was set ablaze by protesters alongside administrative offices after a protester was shot by the police.
Tusiharibu mali yetu, tusichome police station ama nyumba zingine, kwa sababu hizi ni ze. Tafadhali tujenge uhusiano wetu, na kama kuna maswali ama kama kuna kitu ambaye unaona ambaye si nzuri, tunakaa chini na tuseme hapa kuna shida.
Tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi.
The National Police Service has been accused of extrajudicial killings, with many uneasy with the government over corruption, ailing economy, among other challenges.
This is a subject that needs to be interrogated. Could it be that there's some level of mutiny? There's some silent mutiny within the police? Wakenya wako na hasira kwa sababu serikali imekosa kuwajibikia mahitaji yao. So the level of corruption, unemployment, lethargy, all these things have annoyed the Kenyan public.
Ken Gashuhi, KTN.
President William Ruto has made a number of changes in the Kenya Defence Forces. Major General David Kipkemboi Keter has been promoted to Lieutenant General and appointed